Songa mbele ni kuwa walimu na wafuasi wa makasisi huko Ruiru, kaunti ya Kiambu, wameungana kukabiliana na swala la mimba za utotoni na utumizi wa dawa za kulevya miongoni mwa vijana. Ripoti zinaonyesha visa vya wasichana walio na umri wa miaka 13 wanakatisha masomo kutokana na ujauzito, huku wenzao wa shule za msingi na upili wakijihusisha na matumizi ya pombe na dawa za kulevya. Abigail Wanyama anatuarifu.
Idadi kubwa ya mimba za utotoni imeleta wasiwasi kaunti ya Kiambu, ambayo imeorodhesha nambari 5 kwa mimba za utotoni na utumizi wa dawa za kulevya. Ili kukabili swala hili, makasisi na walimu wameanzisha Ruiru Sub-County Schools Chaplaincy ili kuelimisha wanafunzi na wazazi kuhusu madhara za mimba za mapema. Kulingana na Juliet Wahoma, mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Ruiru Kihungura, wanafunzi wengi wanapopata mimba za mapema huacha shule.
You'll find pregnancies in grade 7, standard 8, and those are about 13, that age, which is very, very young. And you see, to imagine that we still have very ignorant people. Other cases actually is violence of parents, people who have been given the responsibility to look after these children. Maybe it's a stepfather who has taken to, or even a father, he abuses his own children.
Mimba za mapema hufanya wanafunzi hawa kukimbilia kutoa mimba kwa sababu hawakuwa tayari kuwa wazazi. Lakini suala hili huweka maisha yao hatarini.
It's unfortunate that we have had cases where people in pharmacies who understand what medicine is are selling drugs to these children to flush these pregnancies.
Kulingana na uchunguzi, kaunti hizi ndizo zina idadi kubwa ya wasichana wanaopata mimba za mapema kulingana na orodha. Kaunti ya Nairobi, Kakamega, Bungoma, Nakuru na Kiambu. Mwiti amewalaumu wazazi kwa kuwatelekeza wanao.
Wazazi wengi hawajui mambo ya parenting, umuhimu wake. Hawako pale, wameenda kutafuta kibarua asubuhi, mtoto ameachwa huko na anko yake, ameachwa mwingine sijui na neighbor. Kumekuwa na issues za watoto wadogo kuwa raped nyumbani. Kumekuwa pia na issues ya watoto kuwa na issue ya incest, ambaye amebaki na ndugu yake, amebaki na anko yake, na wameanza hiyo tabia mbaya.
Abigail Wanyama, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.